Nimesimama mbele ya hadhara hii nikiwa na akili zangu timamu. Natamka rasmi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba leo tarehe 6 Julai 2026, mpaka hapa niliposimama, mimi ndiye mwenyekiti wa chama wilaya Tanga wa Chadema, mjumbe wa mkutano mkuu na baraza kuu taifa. Lakini nimesimama mbele yako Mheshimiwa Mwenyekiti, wanachama na waandishi, natamka rasmi, mimi Rashidi Jumbe Hamza kuanzia sasa hivi nimejitoa chama cha Chadema na ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kazi kubwa inayofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni miongoni mwa hoja kubwa kupita zote iliyonishawishi kujiunga na CCM leo hii. Ndugu zangu, nimemsikia mwenyekiti akizungumzia amani. Kama alivyosema mwenyekiti, kwa kuwa tunayo hatuijui thamani yake, lakini hata kwenye TV ya mtizami jamani. Kwa hiyo mimi najua kazi kubwa anayoifanya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia katika kuhakikisha tunaitunza na kuilinda amani ya nchi hii, na najua na kuona anavyoishi kwa vitendo falsafa yake ya 4R ni jinsi gani anaitekeleza ndani ya nchi hii. Makosa au madogo madogo hayaepukiki, hayo ni makosa ya kibinadamu. Dhamira, utulivu, tunamuona wazi Rais Samia Suluhu ana nia na dhati kutuletea haki na maendeleo ndani ya nchi yetu. Ndugu zangu, nimemsikia mwenyekiti na mimi nasema, nilipokuwa kule nilikuwa nikipanda jukwani nasema CCM imeshindwa kutumia bandari ya Tanga, bandari haifanyi kazi. Leo nyinyi na mimi ni mashuhuda, mizigo imeongezeka ndani ya jiji la Tanga, ndani ya bandari yetu. Bandari kavu kila mahali zinajengwa, hata msongamano wa magari ya binafsi na mizigo imekuwa mingi ndani ya jiji la Tanga. Huko ni kukua kwa uchumi. Nimepiga kelele miaka mingi, mimi na wenzangu, tukitaka Tanga ifunguliwe. CCM imeifanya kazi hiyo, Dr. Samia anaifanya kazi hiyo. Ujenzi wa barabara tunaushuhudia kila mahali, na muda si mrefu Tanga, Pangani, Bagamoyo, naamini tutapita. Ni jinsi gani huduma za afya zimeboreshwa. Tulikuwa tunapiga kelele hakuna dawa wala madaktari wala vitendea kazi, lakini tumeshuhudia hospitali yetu ya Bombo Tanga ilivyoboreshwa kwa kupatiwa wataalamu na vitendea kazi pamoja na majengo. Vituo vya afya vinajengwa ndani ya kata zetu na mitaani zinajengwa zahanati. Hoja imebadilika, gharama za matibabu. Tunakubali hilo, lakini Roma haikujengwa siku moja. Dr. Samia anakuja na tiba, bima kwa afya kwa wote wa Tanzania. Mwataka nini tena? Kazi kubwa inayofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni miongoni mwa hoja kubwa kupita zote iliyonishawishi kujiunga na CCM leo hii. Ndugu zangu, nimemsikia mwenyekiti akizungumzia amani. Kama alivyosema mwenyekiti, kwa kuwa tunayo hatuijui thamani yake, lakini hata kwenye TV ya mtizami jamani. Kwa hiyo mimi Najua kazi kubwa anayoifanya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia katika kuhakikisha tunaitunza na kuilinda amani ya nchi hii. Na najua na kuona anavyoishi kwa vitendo falsafa yake ya 4R ni jinsi gani anaitekeleza ndani ya nchi hii. Makosa au madogo madogo hayaepukiki. Hayo ni makosa ya kibinadamu. Dhamira, utulivu, tunamuona wazi Rais Samia Suluhu ana nia na dhati kutuletea haki na maendeleo ndani ya nchi yetu. Ndugu zangu, nimemsikia mwenyekiti na mimi nasema, nilipokuwa kule nilikuwa nikipanda jukwani nasema CCM imeshindwa kutumia bandari ya Tanga, bandari haifanyi kazi. Leo nyinyi na mimi ni mashuhuda, mizigo imeongezeka ndani ya jiji la Tanga, ndani ya bandari yetu. Bandari kavu kila mahali zinajengwa, hata msongamano wa magari ya binafsi na mizigo imekuwa mingi ndani ya jiji la Tanga. Huko ni kukua kwa uchumi. Nimepiga kelele miaka mingi, mimi na wenzangu, tukitaka Tanga ifunguliwe. CCM umeifanya kazi hiyo, Dr. Samia anaifanya kazi hiyo. Ujenzi wa barabara tunaushuhudia kila mahali, na muda si mrefu Tanga, Pangani, Bagamoyo, naamini tutapita. Ni jinsi gani huduma za afya zimeboreshwa. Tulikuwa tunapiga kelele hakuna dawa wala madaktari wala vitendea kazi, lakini tumeshuhudia hospitali yetu ya Bombo Tanga ilivyoboreshwa kwa kupatiwa wataalamu na vitendea kazi pamoja na majengo.
Lazima tukubaliane kuhakikisha upinzani ndani ya mkoa wa Tanga unateketea na tunautafuta kwa tochi ndani ya mkoa wetu wa Tanga, ikiwemo wilaya hii ya Tanga. Nilianza kazi hiyo, nimeifanya kazi hiyo, nyinyi ni mashahidi. Watu waliokuwa vyama vya upinzani, ndugu zetu kina Rashid, ndugu zetu kina Abdurrahmani, kina Khalid Rashidi, kina Ukarea, kina Haule, ambao ndio walikuwa wasumbufu ndani ya wilaya hii ya Tanga kuhusu upinzani, leo wako ndani ya Chama cha Mapinduzi. Uongo kweli? Lakini niliwaahidi yuko baba lao ambaye huyu mlikuwa na hamu ajiunge na Chama cha Mapinduzi. Nikawaambia kazi hii mimi naiweza, hamkuamini kwamba kazi hii naiweza. Leo nimekuja kuwathibitishia kwamba leo tunakuja kuuzika rasmi upinzani ndani ya mkoa wetu wa Tanga.